Kama ni kazi ya kibunge imefanyika, hakuna hoja ambayo haijafika katika bunge. Hakuna waziri ambaye hajaja hapa. Amebaki tu katika nchi hii viongozi wakuu wamebaki wawili tu, Mheshimiwa Rais ambaye naamini atakuja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wengine wote hoja zenu zote zimefika. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tarehe 1 mwezi wa 3 mimi nilikuja hapa. Kuna kijana anaitwa Neema Omari kwenye kibanda pale, alikuwa na mama yake, alipata majeraha ya risasi na tulifanya mkutano hapa. Tulienda mpaka Nyamwaga, tukaenda mpaka Kwangwa, alipatikana na risasi mbili. Lakini tarehe 26 eneo hili hili kuna mtu alipoteza maisha na wanchea walimzika. Tarehe 5 mwezi wa 5 kuna mwingine alipoteza maisha pia. Na juzi tarehe 22 walipoteza maisha watu wawili. Hoja yangu ni kwamba karibu vijiji vyote hivi 11 na kwenye kata hizi 5 kuna mahali ama kuna majeraha au kuna mtu amepoteza maisha. Sasa kwa sababu waziri mambo ya ndani yupo, nilipokuja hapo akaniuliza kama kuna watu wanapoteza maisha, ni kwa nini hao wanaovamia mgodi wasikamatwe, waende kufunguliwa mashtaka ili tuone wahalifu wamewajibishwa kwa mujibu wa sheria. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, baada ya kutafuta changamoto ni nini hapa, moja limezungumzwa, lakini wananchi wa eneo hili sehemu kubwa ni watu wa madini, ni watu wa mawe, ni wachimbaji. Kwa kuwa kuna waziri wa madini hapa, nimekuambia kwenye simu Mheshimiwa Waziri ndugu Mavunde, nimeuliza maswali bungeni na tumezungumza mara kadhaa na mgodi. Kuna tamani wananchi leo wasikie kwamba waziri wa madini ana mpango gani wa kuwasaidia wachimbaji wadogo wapate maeneo ya kuchimba ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumze ni fidia. Haya majengo haya ndio inaitwa Mrwambe na lingine kule Nyamichere. Huko nyuma walifanya tathmini, mimi sikuwa mbunge wa eneo hili. Ilifanyika tathmini, kukawa na mvutano wa muda mrefu tangu nafikiri 2012. Lakini mwaka jana walikuja wakalipwa wakifuta jasho. Bado wana maneno maneno. Walikaa hapa viongozi wa mgodi, viongozi wa halmashauri kwa ofisi ya DC, kila mtu akapata alichokipata. Sasa wao wanafikiri kwamba mimi sikuwatetea sana ili wapate kikubwa. Kama ukipata fursa pia ni kusema kifuta jasho kile maana yake nini na fomu iliyotumika ni ipi, lakini walikaa hapa wakapata walichokipata. Sasa malalamiko makubwa, kuna kitu kinaitwa Komarera North, eneo ambalo halikulipwa kabisa, Kiwanja, Nyakunguru na Komarera kule juu. Walipewa notice kwamba eneo hili mgodi unataka kulitwaa, lakini vile vile tathmini ikafanyika na mdhamini mkuu wa serikali, ikaonekana kuna baadhi ya nyumba na mazao yameongezeka, na mgodi ukasema gharama imekuwa ni kubwa, na wakaleta barua kwamba sasa hawalipi. Wananchi wanachoomba ni kwamba kama kuna mtu aliongeza mazao kwenye eneo lake na kama kuna mtu aliongeza nyumba kwenye eneo lake kinyume na utaratibu, kwa nini tathmini isifanyike? Wale walioongeza mazao na nyumba kinyume na taratibu wasilipwe, lakini wale ambao hawakuongeza mazao na nyumba walipwe ili wapate haki yake. Tuwatenganishe wale wenye haki zao na wale ambao hawana haki zao. Hilo pia wananchi walishazungumza mara kadhaa, na ndio maana tungetaka Mheshimiwa Waziri pia wa Madini hili liweze kufanywa kazi ili kuwa na mjadala wa hapa na pale. Jambo la mwisho, kabla ya la mwisho kabisa, ndugu zangu wananchi, viongozi wa serikali wako hapa. Kuna maswali mnauliza waheshimiwa madiwani, kuna maswali mnamuuliza mbunge. Mbunge nikishapata hoja kupitia viongozi wenu, nikaenda nikauliza swali bungeni, nikaenda kwenye kamati za bunge, kuna mambo sina uwezo wa kulazimisha. Kwa kama mnazo hoja ambazo mnadhani ni vizuri serikali ikazisikia, na mimi nimekwisha sema hii ndio fursa ya kuweza kutoa hiyo hoja. Kwa mfano, imezungumza hoja ya maji. Sawa, kuna mradi umetengenezwa hapa vijiji vinne wanapata maji. Lakini waziri wa maji siku amekuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikubaliana na mgodi ukasema kwamba tayari kuna tenki linajengwa pale Mugabiri, lakini tenki lingine litatokea eneo la Komaswa.
Kwa hiyo na lingine kwenda Sirari, tukasema hili la Komaswa wakiacha matoleo na mjadala ukafanyika, unaweza ukatoa mabomba kutoka Komaswa yakapita hapo maeneo ya Nkerege yanakuja mpaka Kibasuka, yanavuka kuja eneo hili lote likahudumiwa. Na mgodi yupo tayari kufanya mjadala na waziri yupo tayari. Na leo bahati nzuri limesema hapa, viongozi wa serikali walipokea, linaweza kufanywa kazi kuliko kuchimba chimba visima. Lakini bado mpango wa serikali wa maji kutoka Ziwa Victoria yanaweza akasaidia zaidi. La mwisho, nimezungumza habari ya CSR. Mheshimiwa Waziri wa Madini, katika jambo ambalo limeleta mgogoro mkubwa katika eneo hili na maneno mengi ambayo hapa muda hata utoshi kuzungumza, mimi kama mbunge nilifanya wajibu wangu. Tulikaa kwenye vikao, viongozi wote wakashirikishwa. Na bahati nzuri tumechukua wenye viti wa vijiji vyote na watendaji wote na madiwani wote wa halmashauri hii, madiwani 35 na viongozi wa chama serikali kuwepo. Kwa hiyo ile kamati imeenda Geita ikaangalia miradi iliyotekelezwa. Kamati imepelekwa mpaka Kahama, kamati imeenda mpaka Msalala, kamati imeenda mpaka Nyang'hwale. Kamati ilifanya semina na wataalamu wa sheria za madini Dodoma kwa ujumla wake, wakaelezwa namna ya kutumia CSR. Mwisho wa siku diwani amesema tulikutana hapo Ingwe Sekondari, walikuwa madiwani wa halmashauri hii wanagombana sana kwa sababu unapitisha fedha nyingi, wenzako hana choo hawajachimba. Mimi tupeleka wazo wakalipokea kama ambavyo maeneo mengine walikuwa wanagawana, wakakubali. Lakini ndugu zangu, ilipokuja habari ya CSR kwa maana ya kanuni, maneno hapa yaligeuzwa. Mbunge amechukua hela zetu, mbunge amechukua hela zetu. Tena mimi sasa hivi sio mjumbe wa kamati ya madini, imekuja kamati ya bunge hapa ikaongea na madiwani, amekuja hapa kamati ya siasa ya mkoa, imekuja kamati ya siasa ya wilaya, tumeenda halmashauri kuu. Sasa kwa sababu waziri wa madini yupo mwenye dhamana na ameulizwa kwa Mheshimiwa Mavunde, hili jambo ni jambo ambalo limepotoshwa sana. Mbunge mmoja katika ubunge 364 hawezi kutunga kanuni ya bunge, na hata after all kanuni inatungwa na waziri mwenye dhamana. Lakini maneno ambayo yalizungumzwa hapa Nyamongo, walisema Waitara ndio amechukua hela zetu na amepeleka kwenye koo zingine, na ndio maana nilinyamaza. Na hata hapo Mheshimiwa Diwani asingesema nisingesema, kwa sababu ni mambo ambayo yametengenezwa makusudi. Nimeomba mara kadhaa, nirudie kuwaomba. Siasa inahitaji watu, na sisi wote wilaya ya Tarime na halmashauri ni moja. Kwa hiyo halmashauri na baraza la watu 35 madiwani wakoo 12 na makabila mengine. Unapokuwa na hoja kwenye baraza, ni lazima utengeneze mahusiano ili wenzako wakuunge mkono. Mimi niombe, na nimeomba mara kadhaa, nirudie tena mbele ya Mheshimiwa mawaziri, ili tujenge halmashauri yetu ambayo ni mpya. Kama kuna jambo linamhusu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji aitwe kwenye mkutano, aulizwe maswali, ajibu. Kama kuna hoja inamhusu mheshimiwa diwani, diwani aitwe kwenye kikao ahojiwe. Kama kuna hoja inamhusu mbunge, mbunge aitwe aulizwe. Lakini jambo hili limeleta mgawanyiko mkubwa, maneno mengi yamezungumzwa. Niliamua kunyamaza kwa sababu nafahamu kwamba kazi ya kutunga kanuni ni kazi ya waziri, na kanuni hizi zimetungwa nchi nzima. Nenda Kahama, nenda Mbeya, nenda Songwe, nenda Kagera, nenda Geita, ni nchi nzima. Sasa ndugu zangu, wamekuja waheshimiwa mawaziri na mimi niliomba waje na ya ulinzi na usalama. Mimi nimekwisha omba maeneo ya wachimbaji wadogo, tumekwisha omba hata kama hiyo VETA inajengwa hapo. Mama Samia ameleta fedha hapo, VETA inajengwa itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3. Na mimi niliomba kwenye mitaala ya taaluma pamoja na mafunzo mengine kwenye chuo cha VETA Nyavichune wafundishwe watu wachimbaji wadogo, wafundishwe watu mambo ya kilimo, wafundishwe watu pia mambo ya uvuvi. Ndio mambo ambayo tumezunguka nayo katika eneo hili. Hiyo kazi ya kibunge nimefanya na salamu zimefika na kazi inafanyika. Baada ya kusema hayo, mimi niwape nafasi waheshimiwa viongozi watoe salamu zao, na niombe chonde waheshimiwa mawaziri, kwa kweli attention ya maneno yaliyo mengi, wananchi hao wapate nafasi ya kuuliza maswali yale ambayo ni ya kwenu myajibu, lakini nataka niwahakikishie kama ni kazi ya kibunge katika jimbo hili, mbunge nimefanya. Kama ni kazi ya kibunge imefanyika, hakuna hoja ambayo haijafika katika bunge. Hakuna waziri ambaye hajaja hapa. Amebaki tu katika nchi hii viongozi wakuu wamebaki wawili tu, Mheshimiwa Rais ambaye naamini atakuja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wengine wote hoja zenu zote zimefika.